Na mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni tarehe 15 siku ya Ijumaa, Watanzania wanalunya wamejiandaa kwelikweli kwenda kuitazama mechi ambayo ni ya ligi kuu raundi ya 12, Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini hapo kesho wanakwenda kumenyana ni Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga, lakini leo ni Simba dhidi ya Kagera Sugar. Niko na mashabiki hapa, rafiki zangu, tunakwenda kuzungumza michezo. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi dada?
Salama?
Salama tu, kwema.
Kwa maana umevaa jezi ya Ahali.
Eh bwana, si unajua tena mnyama tena. Mimi mpinzani wa Yanga.
Mpinzani wa Yanga.
Lazima nivae.
Kwa hiyo unamsupport Ahali
Na support hali ya wakati mimi, alafu pia na support timu yangu ya Simba.
ya Simba.
Na leo niko uwanjani.
Sawa sawa. Hii hapa ungegeuza kidogo hii nyuma tukupate vizuri bwana.
Au sio? Sawa, na mimi pia unanipata.
Sawa sawa. Mambo vipi kaka?
Fresh fresh kabisa.
Uko fresh? Wewe ni shabiki wa timu gani? Hapa kaniambia shabiki wa Simba.
Mimi kama wananchi, sema ni mwananchi.
Mwananchi. Bwana we. Tuzungumze michezo hapa. Ni mechi ya leo ni Simba dhidi ya Kagera Sugar. Pengine nini ambacho unatamani kukishuhudia kama shabiki wa Simba?
Leo kwanza nategemea mpira mzuri.
Mpira mzuri.
Umesikia? Kwa ajili ya kujiandaa na wageni wangu wakishuku Wydad hao, umesikia?
Wydad yao.
Natumaini sana mwalimu wangu mpya. Mpira utakuwa mzuri na imani na ushindi wa kutosha utapatikana.
Baada ya kuingia pale katika timu Benchikha, mabadiliko gani ambayo umeyaona pale Simba?
Mabadiliko nimeyaona kuanzia fitness ya wachezaji wangu, morali ya wachezaji wangu, na kila mchezaji mmoja mmoja anajituma kwa ajili ya Simba.
Benchikha hii ni mechi yake ya kwanza ya ligi kuu toka ametua katika viwanja vya Msimbazi. Pengine mwalimu Benchikha anatakiwa kuanza na karata gani ili kurejesha sasa ile furaha kutoka kwa wanalunyas?
Sisi tunategemea ushindi na natumaini sana mwalimu wangu na imani kutapigika mpira mzuri sana leo na Watanzania watafurahi.
Ndio. Yale utulivu ambao Simba walikuwa wanautafuta sasa umeanza kuonekana
Umeanza kuonekana kuanzia mechi ya juzi ile tulipokuwa zaidi ya idadi ugenini tumefungwa, lakini mpira umeonekana.
dhidi ya Wydad. Mpira umeonekana.
Umesikia? Na imani leo tutapata mpira mzuri.
Kiwango cha Ayub Lakred, golikipa namba 3 wa Simba. Maneno alikuwa mengi sana akizungumzwa, kocha huyu golikipa hamna kitu, kiwango chake kidogo, lakini wote tulishuhudia kiwango chake dhidi ya Wydad mechi ya kimataifa ya mwisho mlokutana nayo ugenini. Pengine unavyomtazama Ayub Lakred, ndio wakati sahihi wa yeye kupewa nafasi ya Aishi Manula?
Yaani yupo sahihi kwa muda huu, na muda huu kila jinsi anavyopata mechi anazidi kuwa mtamu. Tunategemea mategemeo makubwa sana katika kipa wetu yule.
Kagera Sugar anakufa ngapi?
I say kwa haraka haraka kuanzia 3 kwenda juu.
Kwa haraka haraka tu. 3?
Kwenda juu.
Bwana wewe.
Mimi sitakwambia.
Pale pale shamba la bibi ujue. Sio Benjamin yule, ule sio Benjamin.
Pale pale, pale pale. Yaani sasa hivi kwa mwalimu wetu yule popote mpira utapigwa.
Kokote.
Kokote mpira utapigwa.
Sasa hivi tunaita pira nini hili?
Lile biriani linarudi.
Biriani linarudi. Bwana wewe.
Yaani sasa hivi tupo katika viungo viungo vya kulikamilisha biriani.
Sawa sawa. Ni tetesi za usajili sasa. Tunaona maneno yamekuwa mengi, wanasema Manzoki anatua Simba, wengine wakisema Adebayo Chasambi kutokea kule Mtibwa Sugar.
Ndio.
Pengine nani ambaye unatamani kumshuhudia katika dirisha hili ambalo limefunguliwa leo la usajili?
Chambi kutoka Mtibwa. Ndio.
Wa Mtibwa? Bwana we. Sio Adebayo.
Kweli. Kwa sasa hivi tunahitaji damu changa.
Damchanga.
Ndio.
Kwani Adebayo mdogo? Mkubwa yule?
Tulikuwa tunamhitaji hapo juzi, lakini kwa sasa hivi tunahitaji kidogo tupate damu ambayo ni tofauti na majina yaliyopita hayo.
Kwenye kundi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, wewe na mtani wako wote mnaburuza mkia. Mtani wako yuko hapa, unamwambia nini?
Huyo mtani, mtani kwanza
Kwamba nani atakuwa wa kwanza pale kupata nafasi ya kukaa namba 3 katika makundi?
naanza kwanza mimi kupanda juu.
Unaanza wewe?
Panda juu. Mtani huyu, umesikia?
Bwana.
Asubiri kwanza.
Asubiri. Bado sana.
Asubiri kwanza, bado sana. Umesikia?
Bwana, unamsikia mtani?
Namsikia.
Unamwambiaje mtani?
Mimi huwa hanipi pressure kwa sababu mwenyewe ananielewa.
Akupi pressure.
Umeona? Mimi sasa hivi kwanza na focus mbele kwa sababu hapa sina mpinzani kabisa yani.
Hauna mpinzani? Si huyu hapa Simba.
Sasa wewe mpinzani gani? Kuna mpinzani akufa goli 5? Wewe tayari sio mpinzani kwangu. Mpinzani lazima mimi yani anipe changamoto. Sasa
Wanasema aliyopita si ndwele, tugange yajayo.
sio mwakani sasa huko ilikuwa majuzi kati tu sasa tugangalie yajayo yapi sasa?
Na wamezidi kuniambia kwamba zile goli 5 yule sio Benchikha.
Sio Benchikha.
Yule alikuwa Robertinho.
Au si ndio?
Tutaona sisi.
Lakini huyu Algeria wa sasa hivi kazi iko pale pale.
Sasa mimi niseme si focus kwenye ligi.
Una focus kwenye CAF.
CAF.
Bwana we.
Kwa sababu hapa mimi sijaona kupambana naye.
Bwana Lakini vipi kwa upande wa michuano ya CAF Champions League unavyoitazama unaionaje?
Ndio. Kwenye michuano ya CAF changamoto ipo, lakini changamoto ambayo ipo ni kwa sababu mimi ni mchanga kwenye michuano hii Ya CAF, lakini naamini kwa wachezaji wangu uzoefu ambao walionao, mechi hizi mbili za nyumbani tutaleta mabadiliko.
ya CAF. Sawa, ni kipindi cha usajili, tunasikia tetesi nyingi kipindi hiki. Kwa upande wako Yanga, unatamani Engineer Hersi Said alishushe kiungo gani pale? Mchezaji gani ambaye unatamani umuone akitoka katika mitaa ya Twiga na Jangwani?
Sasa yule timu yetu sisi kwanza imekamilika.
Imekamilika.
Imekamilika. Changamoto pale ni pale mbele. Kwa sababu tukisema viungo, labda kiungo wetu mmoja Khalid Aucho tumuongezee nguvu tu kwa sababu kidogo umri umeenda, lakini shughuli anayo.
Kwa upande wa striker
ndio nakwambia pale mbele ndio tunatakiwa tutengeneze mbele kwenye striker. Lakini kutoka nyuma kwenye defense katikati timu iko vizuri kabisa.
Unasema kiwango cha Musonda bado hakiwaridhishi mashabiki wa Yanga?
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa mwalimu atakuwa kuongeza nguvu maeneo gani?
Hiyo.
Hayo hayo.
Hayo.
Bwana, nimepita na baadhi ya mashabiki nimezungumza nao wakaniambia kwamba zamani kocha Nasreddine Nabi alikuwa anafanya rotation kubwa kwenye kikosi. Tulikuwa tunaona wachezaji wote wanacheza. Lakini Miguel Gamondi yeye katika kikosi chake ni kama anakwenda kuua ule mfumo wa kufanya rotation katika kikosi. Tunaona wachezaji Gift Freddy hachezi, Farid Mussa, Kibwana Shomari, hata Mudathir Yahya pia inaonekana kama anakwenda kumtoa kwenye mfumo. Nini ambacho unatamani kuzungumza na Miguel Gamondi?
Mimi naona kocha yuko sahihi kwa sababu anafanya vile wachezaji ambao anawatumia pale mbele ni wachezaji ambao wote wana uwezo wa kufunga. Umeona pale sisi hatuna striker, ndio maana kuna baadhi ya wachezaji tunawaweka benchi, kwa sababu kwa mfano kumzungumzia Mudathiri nafasi yake inachezwa na mtu ambaye ana uwezo hata wa kufunga magoli, ndio maana muda mwingine anamweka benchi.
Kwa upande wako ni huo mfumo anaotumia mwalimu ni mfumo sahihi? Kwa sababu tunaona
Kwa kipindi hiki ambacho hatuna striker ni sahihi, lakini angekuwepo striker ambaye yupo kama Mayele, ungewaona wachezaji wetu wanacheza.
Kwa sababu tuliona Luis Miquissone wa Simba awali kabla hajaondoka kwenda kule Ahli alikuwa na kiwango bora, lakini baada ya kurejea hapa Tanzania tena kuitumikia klabu ya Simba ni kama kiwango chake kimeshuka. Hii mfumo ambao unaotumia Gamondi kutokuanzisha wachezaji, huoni kama anakwenda kupoteza kile kiwango cha wachezaji?
Kama nilivyokuambia dada kwamba Gamondi yuko sahihi kulingana na timu yetu sisi haina striker. Umeona? Hao wachezaji ambao nimekuambia kwamba wamewekwa benchi. Ina maana wamewekwa benchi, nafasi zao hazina mapengo. Issue ni pale mbele, umeona kwamba. Na hao ambao wanacheza ambao wameweka kina Mudathiri benchi ndio hao wanaotutengenezea nafasi za kufunga kwa kipindi hiki ambacho sisi hatuna striker. Lakini tungekuwepo sisi na striker, hakuna mchezaji ambaye usingemuona akicheza, wangecheza wote.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuelekea katika mchezo wa marudiano dhidi ya Wydad Casablanca tarehe 19. Jana afisa habari Ahmed Ally alizungumza na waandishi wa habari na tulimuona pale Misso Misondo akiongea na waandishi wa habari kuwa atakuwepo kwenye siku ya tarehe 16 ambapo watafanya hamasa kutoka pale Benjamin Mkapa kuelekea Mbagala za Kiemu. E bwana, ujio wa Misso Misondo katika klabu ya Simba katika kufanya uhamasishaji, kwako hiyo imekupa taswira gani? Kwa sababu awali tulimuona Tabulele akitua pale Jangwani akifanya hamasa zao. Pia Simba wamemshusha Misso Misondo.
Eh bwana, yule kaja kuboresha, lakini sisi kama kawaida ni wazee wa Vigoma.
Wazee wa Vigoma.
Na wale umesikia muziki wao unaendana na muziki wetu wa Vigoma. Kwa hiyo wale wamekuja kuboresha tu nani hamasa zetu, umesikia? Lakini tumefurahi.
Mmefurahi?
Kwanza usimuona mwamba yule kapiga uzi, wamepiga uzi wote wa Msimbazi. Hamna.
Hivi anasemaje ile? Msemo wake unasemaje ule?
Msemo wake
Wa Misso Misondo ule.
Eh bwana.
Wewe Misso Misondo.
Umepigaje hapo?
Hatari.
Au sio?
Ndio. Watu wa Tabulele la kwanu hii wengi wanasema kwamba bwana hawa wameiga.
Kama alivyokuambia sisi watu wa Vigoma, ni kweli hawa ni watu wa Vigoma, sio watu wa mpira. Si ndio watu wa mpira bwana.
Nyie ndio watu wa mpira.
Hawa watabaki kuwa watu wa Vigoma.
Bwana, lakini hawa ndio wenye nchi.
Mwenye nchi.
Si tunavyosema?
Hivi sisi tukiulizwa mwenye nchi na wa mwananchi, yani wananchi ni wana Yanga ndio wananchi.
Wanasema mwananchi ni Yanga, lakini mwenye nchi ni Simba.
Mwenye nchi mimi na najua, kwani si ndo maana sasa hivi umesikia nimempeleka kimataifa, niko naye kule, sababu namuonyesha njia za kupita, sababu mimi ndio mwenye nchi yangu.
Alafu mwananchi ndio. Sawa. Jamani, la mwisho sasa tukielekea kufunga kabisa, matumaini yako katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini kwako pia matumaini yako ni yapi katika mchezo wa Kagera Sugar?
Kama kawaida yangu mimi naendeleza kuwachapa tu.
Kwa chapa.
Yaani kuwachapa tu.
Safari hii Mtibwa anakufa goli ngapi pale?
Sasa kama ukiangalia kama Simba amekufa goli 5, sasa wale mimi naamua ni wafunge ngapi kwa sababu ni watoto.
Unaamua.
Naamua kwamba ni wafunge ngapi.
Kwa hiyo kama Simba kala 5, Mtibwa anakula ngapi? Hamna ngapi?
Ndio hapa hizo hizo 5, mimi natembeza hizo hizo 5.
5. Mwendo wa hamsa.
Ndio.
Asahau mwalimu aliyoko kule Mtibwa ndio yule aliyemfunga kule kwenye shamba la nani la mpunga.
Bwana umemsikia? Wajefu sasa huyo.
Waihefu hawasahau kama ndio kaenda kule.
Wewe kwako unatamani unamfunga ngapi Kagera Sugar? Ukiangalia uwanja ambao mnacheza hamna historia nao nzuri.
Nimekwambia dada, kuanzia tatu kwenda juu.
3 kwenda juu. Bwana we. Sawa, mimi ni washukuru sana, nilikuwa na rafiki zangu hapa kwenye Kipenga cha Mtaa moja kwa moja kupitia Manara TV. Bila shaka umewasikia kwa namna ambavyo wanatamani timu zao zikienda kutembeza 5-5, lakini huko upande wa Simba wao wanasema hawataki goli nyingi, ni goli 3 tu. Da hapa kaniambia anataka kuning'ata sikio kuhusiana na timu yake ya wananchi. Tumsikilize. Mambo vipi?
Mambo poa.
Bwana umepoa bwana, mambo wewe ni mtu wa kazi kazi.
Ah, hatari kabisa ndugu yangu.
Sawa, mnakwenda kukutana Jumamosi na Mtibwa Sugar. Mmejipangaje wananchi, mashabiki wa Yanga?
Hiyo mechi sisi tunategemea kufanya vizuri kwa sababu nafikiri itakuwa ni mechi mojawapo ya maandalizi yetu dhidi ya mchezo wa Medeama. Umenielewa eh? Kwa sababu ili timu ifanye vizuri katika mashindano ya kimataifa lazima iwe na timu ambayo itaipa changamoto, yani itaipa challenge kujipima kuwa je, timu mchezo ujao wa kimataifa naweza nikafanya vizuri. Kwa hiyo Mtibwa sio timu ndogo. Mtibwa katika ligi yetu ya NBC ni timu kubwa sana. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tutauchukulia kama ni mchezo wa maandalizi dhidi ya mechi yetu ya Medeama. Kwa hiyo tunategemea kufanya vizuri sana.
Sawa, mtani wako anakwenda kucheza na Kagera Sugar. Bwana, nini ambacho unakiona katika mchezo wake ukizingatia wachezaji waliokuwa nao, benchi la ufundi?
Mimi naamini kila timu ambayo inashiriki ligi kuu ya NBC, yani katika vilabu 16 ambavyo vinashiriki ligi kuu, hakuna timu mbovu. Umenielewa? Na ndio maana vyote vimepata nafasi ya kushiriki ligi kuu. Umenielewa? Na ili uwe bingwa maanake lazima ukabiliane nazo timu zote. Umenielewa? Lazima uzishinde timu zote. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini kama mtani yeye anataka kufanya vizuri, maanake hata Kagera pia anataka kufanya vizuri. Umenielewa?
Sawa sawa. Dirisha la usajili limefunguliwa leo. Pengine maneno yamekuwa mengi sana. Nasikia bwana pale Yanga tetesi zinasema kuna Mzanzibari anatua pale Jangwani. Nani ambaye unatamani kumshuhudia kwamba bwana hapa Engineer Hersi tunataka tuongeze nguvu kwenye maeneo haya?
Katika wachezaji wa zawa au katika wachezaji wa kigeni?
Wote wote, kwa sababu dirisha la usajili halibagui.
Kwa kweli sisi timu yetu pale tulikuwa tunahitaji tuongezewe nguvu. Sababu kama unavyoona sasa hivi tunacheza vizuri, tunafunga magoli, lakini timu bado ina changamoto baadhi ya maeneo. Umenielewa? Sababu ukimwangalia hata kocha wetu mfumo anaochezesha ni huo huo tu. Umenielewa? Pale mbele anaweka wachezaji wale wale watatu. Utakuta kuna Maxi, kuna Pacome, kuna Aziz Ki. Umenielewa? Mimi naamini kama timu kikosi kingekuwa kimekamilika, basi kocha asingechezesha mfumo ule ule. Lazima tu wakati mwingine angekuwa na change. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji maboresho kama kuanzia nyuma huku kwenye safu ya ulinzi. Tupate hata beki wakati ukimtoa Gift Fred, maana ameletwa lakini hajaperform. Umenielewa? Japo kuna baadhi wanasema kwamba hajapewa nafasi, lakini kuna baadhi ya mechi kama mbili tatu nimeona. Mechi ya wale Djibouti alipewa nafasi, umenielewa? Lakini niliona kwanza hana kasi. Hana kasi kabisa yani.
Umenielewa? Alafu pia hana utulivu bado. Kwa hiyo kuna baadhi ya makosa ambayo nafikiri yanapelekea mwalimu kuto kumpanga. Kwa hiyo kwenye safu ya ulinzi pale tulikuwa tunahitaji tupate beki mmoja. Kwenye kiungo hapa tulikuwa tunahitaji tupate kiungo mmoja ambaye anaweza akamsaidia Khalid Aucho, kwa sababu sasa hivi kama Khalid Aucho akipata kidogo changamoto maana pale panakuwa pamepwaya. Umenielewa? Hata wengine ambao wanaweza akacheza ile nafasi hawezi wakaperform kwa kiwango cha Khalid Aucho. Kwa hiyo tupate kiungo ambaye ataendana na Khalid Aucho au atakuwa zaidi. Umenielewa?
Sawa sawa.
Alafu pembeni huku, umenielewa, tupate winga. Sijajua Skudu kwa sababu hajapewa nafasi. Lakini nilikuwa nafikiri kwamba tupate winga ambaye atakuwa wa uhakika ukiachana na Max, basi tupate winga mwingine. Lakini hapa mbele ndo pana changamoto kweli kweli. Yani hapa inabidi watuletee striker force kweli kweli yani.
Sawa, mimi ni kushukuru sana.
Umenielewa? Tunawashukuru na nyinyi pia.
Sawa sawa, bila shaka hapo atakuwa amezipata taarifa rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said.